Tutapoelekea. Sasa hivi nafikiri ni msimu wa Disemba, watu husafiri safari mbalimbali kwenda kusalimia familia. Wa Mombasa tena Mombasa, au Nairobi kwenda Nairobi, na kwingineko wataenda. Lakini katika msimu huu ndipo sasa utaona vifo ni vingi, kwa sababu kila mmoja dereva ana haraka ya kwenda kushusha na kurudi kupakia tena. Lakini je, wewe umejiandaa vipi na safari hii ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Leo hii uishi utavyoishi, utembee utavotembea, uwe utavyokuwa, lakini tambua wewe ni marehemu mtarajiwa. Leo kuna baadhi ya watu nawaona wakijifaharisha na majina makubwa, ni waheshimiwa, ni ma MCA, ni magavana, ni mtu anajifaharisha na pesa, akaunti yake iko vizuri, lakini wasahau iko siku utaitwa marehemu. Je, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumejiandaa vipi na safari hii ya al-maut? Tumejiandaa vipi kutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sote ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe Muislamu sio Muislamu, hakika wewe ni wa Allah na kwake utarejea. Ni vipi sasa leo umefariki katika ulimwengu huu, unaenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaenda kumwambia nini? Kuna mwenzako amepewa miaka 20, kuna mwenzako amepewa miaka 50, na kuna mwenzako amepewa sekunde. Kuna watoto wanazaliwa na wanafariki muda huo huo. Kuna watoto wanazaliwa wanaishi wiki na kufariki. Wewe unajiona ni Gen Z, unajiona wewe bado miaka bado ni youth, lakini tambua umauti hauangalii umri. Ni wangapi leo hii tuliokuwa nao ni wazee tunawaona miaka 80, miaka 60, na kuna vijana wa miaka 30 wamefariki. Mwenyezi Mungu haangalii ujana, Mwenyezi Mungu haangalii usharobaro, Mwenyezi Mungu haangalii mali yako, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia matendo yako, ndugu zangu, na bado hujachelewa. Wallahi bado hujachelewa. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kijana sasa hivi yupo maskani haswali kwa kusema kwamba yeye tayari amezama katika mihadharati, amezama katika zinaa, amezama katika uhuni, lakini nafasi bado uko nayo. Usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia bwana mmoja huyu aliweza kisa maarufu, aliua watu 99, na bwana huyu kutaka kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka kutafuta msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaenda kwa kiongozi wa dini, kwa shekhe, kwa ustadhi, na kumwambia, ndugu yangu, mimi nimeweza kufanya dhambi. Ni dhambi gani uliyofanya?